Mtoto si mzuri. Wewe unavuta bangi ama nini wewe?
Sawa na
Wavuta bangi?
Sasa nenda huko getini huko kwa sababu huko ndo kwenye kazi yako. Hapa kuna kazi yako hapa.
Kijana wewe, shika nguo zako. Toka nje. Toka nje. Toka. Chukua mzigo wako wewe.
Yaani umenifikisha hapo mimi nitoe mimba.
Hakuna la ziada.
Amekosa nini?
Mama, najua mimi naona kila kitu chenye mimi napitia.
Hapana, haiwezi kuwa ni wewe. Ngoja kwanza nitajua ni wewe. Twende. Twende tena. Twende tena. Ya.
Nilikuuliza kati ya wewe na mjomba wako kuna shida gani na ukanyamazia. Sasa hivi nimemwona ametoka chumbani kwako. Mimi naongea na wewe.
Mateso, manyanyaso, majumbani, siri nzito, yani masikitiko. Ewe Mola tazama, mwiba unanichoma mwiba, Mwiba unanichoma mwiba.
Niende wapi jamani?
Babe. Hello. Kumekucha sasa, naenda kutengeneza breakfast. Oh. Naenda kutengeneza breakfast sasa. Ni kwa asubuhi.
Yeah. Ni kama wiki hivi nimeanza kuja hapa. Sijaona kina Faida na Faida ni nini? Hitman hawa wafanyikazi wote mbona siwaoni?
No, Getman yuko, dadi yuko, lakini Kasiwa na Faida niliona afadhali niwachishe kazi. Kwa sababu kumbe walikuwa washakuwa wapenzi na sasa Faida alikuwa mjamzito. Alikuwa mjamzito. Sasa mchezo yao hapa, mimi nikaona afadhali niwachishe kazi waende.
Nakumbuka yale maneno niliongea siku ile. Nakumbuka niliposema hawa watu wanazembea kazi, nikakwambia siku ile, unakumbuka? Ulikuwa unaniona nawaonea tu, yani siwapendi. Lakini nilikuwa nimejua tu mambo kama haya yatatokea.
Ah, shatoka hiyo. Acha waende wakaanze maisha yao mengine.
My dear, itabidi upate mtu mwingine na mtakuwa ukirauka namna hii kufanya kazi. Wewe si mtu wa kufanya kazi.
Itabidi kwa sababu hata niko kwa hizo harakati. Niko na rafiki yangu kule kijijini ambaye akona msichana wake ambaye alikuwa anataka namtafutia kazi. Sasa naona nitaenda kumchukua huyu. Alinipigia simu juzi tu, hata alikuwa ameniambia nimtafutie kazi, lakini sasa instead ya kumtafutia kazi kwingine, naona tafadhali nimchukue. At least tutakuwa tunasaidiana kio. So naona nitaenda kumchukua huyu.
Bora awe presentable, heshima zake pia.
Ah, nategemea, unajua people, watu wao wana tabia zao, watu wana tabia zao. Kuna wale wako white, wale wako black, so you never know.
Kazi gani hizi? Make mwenyewe nilikuwa nimezoea kuketi kule kivulini kusubiri watu nikiwafungulia geti. Saida, nitafanyaje basi? Make wengine ni hawa kina Kasiwa nao walifukuzwa, bado mimi kitoka hapa nikapike, nimefanywa kama mbochi. Oh, sawa, lakini Mungu ndo mwenyewe anajua. Mimi ngoja nitafute mapeni.
Yatapita tu,
Mwiba unanichoma mwiba.
Niende wapi jamani?
Brenda, Ulikuja lini?
Boss.
Ulikuja lini? Hata unipigii simu jameni, dadangu, kati simu niambie uko unakuja.
Nikija kwangu nikupigie simu?
Najua.
Nilikwambiaje wakati naondoka hapa?
Naomba unisamehe, niusamehe dadangu, tafadhali. Nakuomba, maana tumetoana mbali mimi na wewe. Nisamehe. Nakuomba unisamehe dadangu, maana tumetoana mbali mimi na wewe. Ah, Jamal jameni. Hawezi kunitetea Jamal.
Unajuana eh?
Ah, hebu sijali. Ni stori ndefu, nitakuelezea.
Nakuomba. Nakuomba dadangu. Haitawahi jirudia tena.
Hakuna msamaha na hivi unavyoomba haitawahi jirudia. Hivi ndio waitwa unaondoka.
Hmm?
Hivi ndio unaitwa unaondoka. Unanijua vizuri? Haitawahi jirudia, lakini ndio unaambiwa ndio mwisho wako ya leo ya kuondoka.
Mfuza.
Unajua huwa siongei mengi, nasema leo ndio unaitwa waondoka. Sema ni uondoka.
Naomba msamehe. Msamehe. Msamehe dadangu.
Wewe Jack, nilikuachia kazi yangu ya zamani Jack, na ukaiua, na saa hii uko hapa na unastahili kuwa uko kazini, na saa hii uko hapa. Ondokeni.
Twende. Twende. Wewe na wewe nini wewe? Twende. Wewe unanilipa sasa kazi yako.
Mwiba unanichoma mwiba.
Karibu bosi.
Asante.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana, sijui zako.
Niko salama. Karibu.
Asante. Nimekuja kukupatia mamlaka kuwe maneja wangu ya sasa. Kuja.
Na vipi Jackie?
Usiniambie masuala ya Jackie. Hapana, mimi nimekuja mwenyewe kukupatia mamlaka na tufanye kazi sote.
Asante mama.
Karibu. Karibu, ofisi ndio hii.
Asante.
Nataka usafishe hiyo ofisi vizuri, pange pange hizi file vizuri, cha kutupa utupe, and then ununue vitabu vipya tuanze kazi. Sawa sawa?
Asante mama, nimeshukuru.
Karibu.
Swali la mshahara ulikuwa umeniambia unadai, eh? Ulikuwa umelipwa nusu nusu unadai.
Mm.
Hiyo usijali, hiyo nitashughulikia, nilikuahidi nitakushughulikia. Na mwanzo ulikuwa unalipwa pesa ngapi?
10,000.
10,000?
Yeah.
10,000?
Basi bosi Jack alikuwa ananilipa 10,000 kwa mwezi.
Oh, si mtu mzuri huyo. Lakini usijali, usijali kabisa, hiyo nitashughulikia. Tutakuwa pamoja.
Asante, nimeshukuru tena.
Mbeyu. Mbeyu mama. Mama Mbeyu. Ui. Mbeyu. Mbeyu. Mama. Ndio maana kila wakati akimwona mjombake yuamtoroka. Kumbe hali ilikuwa hii. Hasa ishakuwa matatizo. Haya ishakuwa matatizo, atakuja kumtambua huyu. Hali hii mtoto wa watu kumbe akiingia namkimbia, akiingia huku akimwona mjombake yuko wasiwasi, roho juu juu, hajui mtoto wa watu afanye nini. Kumbe hali anaopitia ni hii jamani, Mbeyu. Namsubiri aje.
Mwiba unanichoma mwiba.
Niende wapi jamani?
Hi, sweetheart. Hey, where are you? Surprise! Ai, uko wapi? Kali, unaweza kuja kwa ofisi. I think I have good news. Yeah. Please come, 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 come right now. Kindly please kuja. Niko na surprise ingine kubwa hapa. It's unbelievable. Yeah. Okay. I'll be waiting for you. Wow.
Baby.
Baby! Baby kitu gani? Hujui unachokifanya hapa nyumbani?
Mbona sikuelewi mke wangu?
Unielewe, utanielewa muda si mrefu. Au usinishike mimi.
Wacha matani yako.
Usinishike kabisa, hebu angalia hiyo karatasi ni ya nini. Soma hicho kinoti.
Kwani kuna nini mke wangu?
Nakwambia soma hicho kinoti, usinichezee mimi. Wewe ni mwanamume gani wewe, mtu ambaye hutosheki wewe? Yaani kila siku mimi kila kitu nakufanyia, lakini huridhiki mpaka utembee na mtoto wa dadako. Ni haki hiyo ulivyofanya? Mbele siku zote ya kuogopa, mimi nafikiria kuogopa kama mjomba wako, kumbe ya kuogopa hali ni hiyo unamfanyia. Mwanamume gani wewe usitosheka wewe? Nikutendee nini ama nikutengenezee nini ndio ujue mimi nakupenda?
Mke wangu.
Mke wako nani mke wako?
Naweza jieleza.
Jieleze kitu gani? Na barua tayari najieleza, nikuelewe, unieleze nini ambacho utanieleza mimi nikuelewe?
Kwa hivyo unamwamini Mbeyu?
Kwa hivyo unaniamini? Eh, namwamini.
Sana manake barua inajieleza.
Mama Kimumba.
Usinitaje Mama Kimumba, hiyo inatosha. Unataka kujieleza nini?
Kaa tuongee bwana.
Nikae nini? Nikae nini? Hiyo si ni aibu hiyo unafanya? Katika hii dunia ulimwona mwanamume gani akalala na mtoto wa dadake? Ulikosa wanawake wote huko nje mpaka uje ulale na mtoto wa dadako?
Baby, it's enough.
Si ni aibu hiyo? Mimi nakuongelesha na bei enough.
Mama Kimumba.
Usiniguse, usiniambie Mama Kimumba.
Tukae tuyazungumze.
Hakuna cha kukaa kuzungumza. Ushanielewa? Hakuna cha kukaa kuzungumza. Hii kitu lazima utaibika.
Kosa likifanyika
utajutia, mimi nakwambia. Utajutia, nakwambia utakuja utaozea jela wewe.
Why don't you give me time?
Hapana. Nakwambia utaozea jela, mimi nakwambia. Mtoto mdogo yule under 18 wewe utakulala naye. Tena mtoto wa dadako. Si ni aibu katika hii dunia?
Please dear, tukae tuyazungumze.
Hakuna cha kukaa tuwazungumze.
Sasa unaenda wapi?
Hi,
Hey, mambo. Hi.
Hi, babe.
Poa, vipi?
Oh, yes. I'm doing great. And you?
Poa sana, endeleaje na kazi wewe?
Mimi naendelea vizuri
Kweli, nakuona una
No.
Rafiki yangu.
Huyu ni nani?
Ni rafiki yangu.
Ian. Niambie, huyu ni nani?
Huyu ni rafiki yangu babe, mbona?
Ndo
Sio ni rafiki yangu.
Huyu ni nani?
Nikusave tu ni rafiki yangu tu.
Sasa rafiki yako ndo msave my love? Ha? Rafiki yako ndo msave my love? Yaani wewe unanichezea mimi, Ian? Ian, yaani wanifanya mimi ni mjinga, yaani wanifanya mimi ni bwege, si ndio?
Basi, nisikize.
Wanichezea shere, si ndio?
Tafadhali naomba nisikize.
Ha?
Nisikize.
Tell me who is this?
Calm down.
Niambie ni nani huyu?
Calm down babe, calm down.
Tell me who is this?
Ongea.
Tell me who is this? Kwa nini unanichezea Ian?
Huyu ni rafiki yangu babe. Mbona ifikia hatua hii?
Kwa hivyo wewe unachezea hisia zangu, si ndio? Hmm? Kwa hivyo unachezea hisia zangu, si ndio?
Sio hivyo, ni rafiki yetu.
Please go. Please. Ona mlango. Sitaki kukusikia mimi, toka uende. Toka uende Ian. Ian, toka uende.
Halo. Eh, shikamoo mama. Salama tu, sijui wewe. Sikiza nikwambie mama, saa hii yale matatizo nilikuwa nakuelezea saa hii ndio imekuwa mabaya zaidi, maanake Mbeyu amekimbia, mi sijui yuko wapi na sijui ameenda wapi. Eh, hata saa hii nimepata barua hapo, ameandika yale matatizo yote alikuwa akiyapata kuhusu mjombake. Mi nilikwambia wewe ukawa unakataa, na ni kweli babake Mumba alikuwa akilala na Mbeyu. Si ati nimejuaje, ni kwa sababu ya kuwa nimepata barua hapo ndani, Mbeyu ameandika shida zake zote alizokuwa akipitia. Eh, kwa nini nisije huko nyumbani? Sasa utamsubiri baba mpaka atakapokuja? Aa, mama, haiwezekani. Mi nataka nije zangu nyumbani kwa sababu hii itakuwa ni shida. Mi siwezi kukaa na mtu jambazi, mtu mkatili. Wewe uliona wapi katika hii dunia yeye amelala na mtoto wa dadake? Mtu gani alala na mtoto wa dadake? Haiwezekani mama, mi nataka kuja zangu nyumbani. Siwezi kukaa hapa na huyu mwanamme. Mwanamme amekuwa mbaya, mi siwezi kabisa.
Nataka kuja zangu nyumbani mimi. Hata sasa hivi tayari kwako nisha pack naja zangu nyumbani. Kwa sababu ya kuwa sasa mimi nitakaa vipi na mtu ambaye ni jambazi? Haiwezekani. Wewe ongea na mzee alafu mimi unijibu. Saa ngapi utanijibu? Haya, sawa. Mbei mimi sijui ameenda wapi. Sijui ameenda wapi kabisa, maanake amechukua kila kitu chake hapo kwa nyumba. Hata alichoacha ni barua peke yake ndio ameacha hapo, mimi ndo nasoma hiyo barua. Eh? Sasa mimi siwezi mama kukaa hapa, siwezi. Maanake mimi sijaona kabisa mambo kama hayo. Haya, sawa. Haya, sawa. Haya. Sawa mama, baadaye. Haya, haya.
Mwiba unanichoma mwiba,
Nende wapi jamani?
mateso manyanyaso majumbani siri nzito, ni masikitiko.
Hebu niache.
No, tukae tu.
Hebu niache, tuzungumze nini? Uzungumze nini mimi na wewe? Mwenye tanga wewe.
Usiondoke unisukume tena sasa hivi. Simama unisukume. Bebe. Makemu. Makemu. Bebe. Makemu. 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 Makemu.
Mwiba unanichoma mwiba,
Nende wapi jamani?
Nakuomba, nakuomba mimi nitaenda wapi mimi na mimi ujauzito mimi?
Usinichezee. Usinichezee.
Hata kazi yote siwezi fanya mimi.
Umenisikia chenye nimekuelea?
Nimekusikia lakini mimi nitafanya nini mimi? Nakuomba
Nishafunga mimi. Nakwambia toka uende kwenu.
tafadhali, tafadhali, nakuomba, nakuomba usinifukuze, nakuomba usinifukuze mimi.
Unataka nikwambie mara ngapi?
Hata mimi nitaenda kuliaje huyu mtoto mimi peke yangu?
Unataka nikwambie mara ngapi? Nikwambia toka uende kwenu. Toka! Toka!
Napenda mtoto mimi. Nitafanya nini? Tafadhali mume wangu,
Nimeshakwambia utoke hapa kwangu. Sitaki kuona sura yako tena hapa na usikanyage tena.
tafadhali usinifanyie hivi. Tafadhali, tafadhali nakuomba.
Wewe yani unaweza kulala na mtoto wako? Unafanya mapenzi naye? Eh? Hebu kuja hapa.
Unabaka mtoto wa sistako, eh? Kisha una akili, mtoto wa shule unambaka? Naongea na wewe nyang'au, naongea na wewe, niangalie, niangalie, nataka niangalie mwanaume.
Hebu simama vizuri.
Una wewe, mbona uko nyang'au hivyo? Kwa nini unabaka mtoto wa shule?
Na unaua bibi yako? Eh? Wewe.
Niangalie vizuri, nataka niangalie wewe mwanaume. Wewe ni katili.
Mateso, manyanyaso, majumbani, siri nzito, yani masikitiko. Ewe Mola tazama, viwandani, maofisini pia, mwiba kumchoma mpita njia. Ewe Mola tazama, tunavyohangaika. Mwiba unanichoma mwiba, mwiba unanichoma.
Niende wapi jamani?
Mateso, manyanyaso, majumbani, siri nzito, yani masikitiko. Ewe Mola tazama, mwiba unanichoma mwiba, mwiba unanichoma mwiba.
Niende wapi jamani?